Wengine wanatafuta nuru za kutulia,
Basi tuanze ibada hii kwa maombi. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mwenyezi Mungu Baba yetu mwenye pendo, Baba mwenye huruma, Mungu uliye mkuu, uliyeumba mbingu hata nchi, lakini Baba unayetawala ulimwengu huu, uliyeweza kuweka vile vyote vilivyomo, lakini Baba wewe ukiwa umesema ya kwamba vyote vijazavyo nchi na ulimwengu huu, vyote Baba ni mali yako. Hakika tunakushukuru kwa yale yote ambayo unatenda, tunakusifu kwa maana wewe ndiye unastahili. Lakini Baba tunaliinua jina lako kwa maana ya kwamba ndilo jina lipitalo majina yote, lakini Baba ndilo jina linalostahili kuinuliwa. Ni siku nyingine mpya ambayo unaifanya katika sehemu ya maisha yetu, na unatupa siku kama hii, siku hii ikiwa ni zawadi, lakini Baba siku hii ukiwa unaifanya ili tuweze kuifurahia pamoja na kuishangilia, maana tunatoka mbali hata karibu, tunasafiri njiani, tunakuja nyumbani mwako kulisikia neno lako, ambapo utapenda kusema na sisi vile ambavyo utatufunulia kupitia Roho wako. Tazama Baba, tunajua ya kwamba tunapotoka huku na huko, yako mengi ambayo umeweza kututendea katika tangu majira yale tulipoweza kuachana. Inawezekana ni katikati ya wiki ama wiki iliyopita Jumapili, lakini Baba umeweza kutulinda na ukatupa uzima, ukatupa afya tele, lakini Baba ukatuimarisha, ijapokuwa inawezekana wakati mwingine tulikuwa katika hali ya kulegalega kwenye miili yetu. Lakini Baba, kwa kuwa siku ya leo tumepata kibali machoni pako, ni vile tu ambavyo imekupendeza na ukaona ya kwamba inafaa tuwepo mahala hapa ili tusemezane na wewe upate kututakasa. Tunaleta shukurani zetu za upendo pia Baba kwa ajili ya kazi hii ambayo ulianzisha ya wokovu. Tazama Baba, Yesu Kristo alipokuwa akiondoka hapa ulimwenguni aliendelea kuiacha mikononi mwa mitume. Hata hivi leo kazi hii imeendelea kufanyika, wana wako tumeendelea kufundishwa neno lako na kuhubiriwa, tumeendelea kugeuzwa, wale wa kubatizwa, lakini Baba katika fundisho la mitume tumeendelea kudumu tukiumega mkate, lakini pamoja na kusali. Lakini Baba, haya ndiyo shauku yetu, lakini haya ndiyo tunayotamani kuyafanya nyakati zote ambapo tutakuwepo hapa ulimwenguni mpaka wakati ule Bwana anaporudi kwa ajili ya kanisa. Tunaendelea kushukuru kwa vile ambavyo Baba umeendelea kuliponya taifa letu la Tanzania na kulikomboa, vile ambavyo tumeendelea kuomba, vile ambavyo tumeendelea Baba kujinyenyekeza kwako. Hakika umeendelea kutupa yale ambayo unaona yanafaa, lakini yale yanayostahili. Na kwayo Baba mengine tumeendelea kujifunza, lakini mengine Baba tumeendelea kuyapitia yakiwa ni majira na nyakati, ili basi Baba tuweze kukukumbuka wewe, ina maana kwa kufanyia ibada. Basi Baba, inawezekana hayo yote tulio nayo ni wewe vile ambavyo umeweza kupendezwa. Tunaendelea kuja mbele zako Baba tukiomba kwa ajili ya wale wote wenye mahitaji mbalimbali asubuhi ya leo, wako wagonjwa, yatima, wenye ulemavu, lakini wengine Baba inawezekana wanayo maumivu ya hapa na pale, na tunao ndani ya nyumba yako ambako kunayo madhabahu ya neema.
Wamejikokota na kufika hapa. Basi Baba, sema na kila mmoja na usikie kuomba kwako kote kule aliko. Asubuhi ya leo tunapokuja hapa, tunakusii katika madhabahu hii uweze kuzisikia haja za mioyo yetu, maana tunapokuja hapa wana wako inawezekana wanabeba mahitaji mbalimbali, wakiwa wanakuja nayo hapa wakitegemea kwamba wewe mwenyewe watakaposemezana na wewe utaweza kuwasikia katika kuomba kwao mbele ya madhabahu hii. Basi Baba, onekana katika maisha ya kila mmoja, lakini endelea kutupa yale ambayo yanafaa, yale yanayokupendeza. Lakini Baba, tukiendelea kuomba uzima, tuendelee kutupa nguvu, lakini uendelee kutufunza kupitia neno lako, uendelee kutuandaa na kututayarisha mpaka wakati ule Bwana anaporudi kwa ajili ya kanisa. Lakini pia Baba, tukiendelea kuwaombea vyombo vyetu vya mibaraka, kuanzia mpendwa mtume wetu mkuu, mtume wetu wa wilaya, lakini Baba yuko mtume wetu kiongozi, mtume wetu wa eneo, maaskofu wanaoshirikiana na wao, makasisi wa wilaya, lakini Baba wako makasisi wa makusanyiko, makuhani, mashemasi, wapendwa kaka na dada katika Kristo ambao tunaendelea kuungana kwa pamoja. Tunajua kwamba tunaposimama hapa asubuhi hii, wako wenzetu inawezekana njiani wanakuja, basi waongoze vyema tukawe nao katika ibada hii. Na siku ya leo ikiwa ni hususani kabisa awamu ya pili ya mawekesho ya mavuno, basi Baba, tunajua wana wako tumezileta dhabihu zetu, tunakuomba basi uweze kuzipokea tutakapozileta katika madhabahu hii, ziwe ni za kupendeza, ziwe ni za kustahili, lakini endelea kutufundisha kama wana wako, ili tuendelee kuijua kweli yako, tuendelee kufanyika wapya katika Kristo, kwa maana yeye alishakufa pale msalabani na kufuka kwake, basi ulimwengu mzima tulipata kupona. Wasaa huu tusaidie, Roho wako akawe ndani yetu, ili tuweze kusikia kile Roho ambacho anakwenda kuliambia kanisa asubuhi hii. Tunaomba haya katika kutaja, na tungetamani kutaja mengine yaliyo mengi, lakini utusikie katika yote hayo, ni kupitia katika jina la Yesu aliye Kristo Bwana na mkombozi wetu. Amen. Amen. Ndugu zangu wapendwa, kaka na dada katika Kristo, ninachukua nafasi hii kuwakaribisha nyumbani mwa Bwana na niwaletee salamu za upendo kutoka kwa mtume wetu wa eneo ambaye tulikuwa naye jana kwenye semina maalum kule Nyakanga, lakini pia baadhi ya makasisi ambao tuliweza kukutana kule nao pia wakasema wanawasalimu sana. Salamu hizi basi ziendelee kutukumbusha umoja wetu, upendo na mshikamano ambao Kristo aliuanzisha. Jumapili hii tutakwenda kuongozwa na neno kutoka katika kitabu cha waraka wa Mtume Paulo kwa Wakorintho, sura ni ile ya 15 na sura ni ile ya 5 na mstari ni mmoja tu wa 7. Nitaweza kusoma kwa namna ile ambavyo umeweza kuandikwa. Kitabu kile cha Wakorintho wa pili sura ile ya 5 na mstari wa 17, kwa namna ambavyo umeandikwa nitaweza kusoma. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita na tazama yamekuwa mapya. Kusanyiko tuketi. Na kupitia ibada hii basi naona tumejaliwa kuwa na waimbaji. Tutasikiliza wimbo fungu moja tunapojiandaa kusikiliza mafundisho. Asante sana wapendwa waimbaji ambao mmetupa wimbo ambao unatukumbusha ya kwamba Kwa namna gani Kristo ametupenda na ametukumbatia katika mabawa yake. Ndugu zangu wapendwa, akina kaka na dada katika Kristo, lakini pia kama tuna wageni katika ibada hii, niendelee kuungana nanyi nyote kwa pamoja kumshukuru Baba yetu wa mbinguni ambaye ametupa siku hii ambayo kwa kila mmoja wetu nina hakika anayo furaha kwa ajili ya siku hii. Tumepata kibali machoni pake, imekuwa ni vile tu ambavyo imempendeza, tumestahilishwa na tunakuja nyumbani mwake ili tuweze kuendelea kuimarika katika yeye, lakini tuyajenge mahusiano yetu na yeye, tusemezane na yeye, na yote haya yanapatikana katika ibada takatifu kwa namna vile ambavyo Roho wa Mungu anakuwa akituongoza. Tunakuja hapa ikiwa ni siku pia ambayo ni mpya kwetu. Lakini utaona tunapokuja hapa lengo letu kubwa moja, tunakuja kwa ajili ya kumsifu na kumtukuza Mungu, kumfanyia yeye ibada. Haya ndiyo ambayo yanampendeza. Lakini ndugu zangu akina kaka katika Kristo, neno ambalo tunalipokea ni neno ambalo tunasema ya kwamba limeendana vyema kabisa na wimbo ambao waimbaji wametupa. Kwa namna gani Kristo amekuja katika ulimwengu huu, lakini kwa namna gani ambavyo sisi kupitia Kristo tumekuwa tupo katika upya na si kwamba tupo katika ukale. Mara zote tunajua ya kwamba sehemu yote kunapokuwa na giza, huwa mara zote kama unaingia mwanga, yani giza huwa halina utaratibu wa kusubiri subiri. Ni lazima tu liweze kuondoka. Sehemu yote kama ni usiku, ukaenda na tochi, kama kuna giza ukaangaza pale, ukamulika pale, giza lile huondoka mara moja. Na halianzi kuwa na mjadala kwamba tuondoke ama tusiondoke. Lazima tu utaweza kuona ile hali ya ugiza inaondoka. Ndivyo ilivyo sawasawa na maisha yetu kama Wakristo ndani ya Kristo wakati ule alipokuwa tayari yupo ndani ya ulimwengu huu. Na kupitia kifo chake cha kidhabihu, kama ambavyo tuliweza kuona katika ibada iliyopita, nakumbuka Jumapili, tukajifunza juu ya habari ya kwamba Kristo yeye alipokuwa amekufa na akafufuka, tulikufa lakini tukazikwa pamoja naye kupitia yale ambayo yalikuwa ni maovu yetu. Lakini kupitia kufufuka kwake, angalia, tuliweza kuwa wapya, kwa maana kwamba tumefufuliwa. Kama tunavyojua, kwa maana ya kwamba kitu kinapoweza kutokea katika maisha ya mtu, labda tuchukulie mfano tu ambao sidhani kama ni halisia katika nyakati hizi tulizonazo. Labda mtu amekufa, halafu ikatokea mtu yule kweli ikathibitika na wale wataalamu ambao huwa wanathibitisha vifo vya watu ya kwamba kweli huyu mtu amekufa na akafufuka, ikatokea akafufuka. Baada ya kufufuka mtu yule, atudhania kwamba ile historia kwamba inaweza ikafutika. Ni lazima tu itabaki ya kwamba huyu mtu aliwahi kufa lakini akafufuka. Lakini mimi nimewahi kusikia watu wa namna hiyo wanasema huyu mtu aliwahi kuwa amekufa na alipokuwa amefufuka hakurudia kuongea tena, akawa bubu. Niliwahi kusikia sehemu fulani wanatolea mfano wa namna hiyo kwa mtu fulani, lakini sikuweza kuamini kama ni kweli, kwa sababu unajua mambo haya mengine watu wanaweza wakaeneza jambo hata ambalo wakati mwingine si sahihi. Kama wale walinzi wa Yesu Kristo wakati ule amefufuka, baada ya kuona ya kwamba kwa namna gani amefufuka, jiwe lipo, lakini jiwe halipo tena, na jiwe lililokuwa limewekwa lilikuwa si kawaida kwamba mtu angeweza kuliondoa. Wanapokuja watu kumtizama Yesu kabrini, wenyewe wakasema ya kwamba tulipitiwa na usingizi, na wanafunzi wake wakaja wakamuiba, kwa maana kwamba wakauiba mwili. Ile habari ilikuwa kubwa kule Yerusalemu na katika Uyahudi, watu wakaamini ni kweli huyu mtu hakufufuka, watu walimuiba. Lakini uhalisia wake ulikuwa ni kweli Yesu Kristo alikuwa amefufuka. Vile tu ambavyo watu wanaweza wakatengeneza habari. Tunaweza kuona Jumapili namna ambavyo taarifa inaweza ikaleta matokeo ndani ya mtu. Lakini leo hii tunapojifunza juu ya ukuaji wa kiumbe kipya ndani ya Kristo, ni vile tu namna ambavyo tumeweza kufanyika wapya. Neno ambalo tumeweza kulipata linasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita. Lakini hapa kuna neno analoliweka, anasema tazama yamekuwa mapya. Yaani katika maisha tulio nayo, watu tulio wengi tunajua haya kwamba mtu akiwa ndani ya Kristo, tazama amekuwa mpya na ya kale yamepita. Lakini kuna neno ambalo anasema hapa tazama, namna ambavyo tunatazama, sisi tunatazamaje? Wako watu ambao mitazamo yao wao ni katika kutazama ya kwamba hili jambo haliwezekani. Ni sawasawa na wale ambao Mtume Paulo anasema ya kwamba hawakuamini ya kwamba Kristo amefufuka. Sasa akawa anasema kama Kristo hakufufuka, basi hata kuhubiri kwetu ni bure. Si kwamba ni sawa tu kuendelea kuhubiriwa ya kwamba haya yanastahili kuwepo.
Lakini anapozungumza juu ya kufanyika upya, angalia kuna mambo kadha wa kadha ambayo sisi kama sisi yanatupelekea tuweze kufanyika wapya. Nabii Isaya wakati wa kabla anapoandika habari za kukaribia kuja kwa Kristo, habari mbalimbali za unabii, unaposoma katika kitabu kile cha sura ya 43 lakini mstari wa 18 na wa 19 anasema, msiyakumbuke mambo ya kwanza wala msiyatafakari mambo ya zamani. Kwa nini anazungumza hivi? Ni kwa sababu tu tusiyakumbuke mambo ya kwanza na tusiyatafakari mambo ya zamani, ni kwa sababu tu yamekwisha kupita. Hatuna sababu ya kufungwa na mambo yaliyopita. Nakumbuka mwaka huu wakati unaanza katika ibada ya mwaka mpya, niliweza kufundisha somo fulani ambalo kwa kumbukumbu zangu za haraka haraka lilikuwa linaonyeshwa kwa namna gani maisha yetu hatutakiwi kufungwa na mambo ambayo yamepita. Katika maisha yetu kuna mambo ambayo tunayapitia. Mara nyingine inawezekana ni mambo ambayo katika maisha yetu si ya kupendeza. Kwa mfano, nitolee mfano, baadhi yetu hapa tumeondokewa na watu ambao tunawapenda, kwa maana kwamba tumefiwa. Wengine wazazi, wengine watoto, wengine wamefiwa marafiki, wengine ndugu, wengine jamaa, vyovyote vile ilivyo. Lakini angalia, wako watu ambao wanabaki katika maombolezo na majonzi, wanaishi kama watu wasiokuwa na matumaini. Na Mtume Paulo hawa katika nyaraka zake nyingine anawakataa, anawapinga kama wako ndani ya kanisa. Sema hatutakiwi kuishi kama watu wasiokuwa na matumaini. Kufungwa na mambo ambayo yamepita. Mtu mwingine, nitolee mfano tu, alikuwa anajua na katika kuja ndani ya kanisa ama yuko nje ya kanisa, anajijua na kujitambua ya kwamba maisha yake yaliyopita yalikuwa ni ya uharibifu. Yalikuwa ni maisha ambayo yalikuwa ni ya dhambi. Yaani hata yeye akijitazama hakuona ya kwamba kuna neema ya Kristo ambayo ingeweza kumkomboa. Hayo maisha, watu walio wengi hata wako ndani ya kanisa, tunayo maisha ya hivyo. Tuko ndani ya kanisa, tunakuja kwenye madhabahu na tunasali sala ya toba, lakini hatuamini ya kwamba yale ambayo tumekwisha kuyapitia kwamba yanaweza kubadilika. Lakini hii yote ni kwa sababu gani? Ni vile tu hatujapata maarifa, hatujaifahamu kweli. Anasema tukifahamu kweli nayo inapata kutuweka kuwa huru, kuwa ndani ya Kristo. Watu walio wengi tunapozungumza juu ya kuwa ndani ya Kristo, bado wanapokuwa ndani na tumekwisha kufundisha na wameelewa, wako ndani ya Kristo, lakini bado wanayakumbuka mambo yale ya kwanza yaliyokwisha kupita. Angalia, ni katika kufungwa katika baadhi ya mambo. Na maisha ya mtu ambaye ni mwamini ambaye amefungwa katika mambo ambayo yamepita, mara zote hata imani yake kukua kuna kuwepo na changamoto. Kwa sababu imani yake haiwezi kukua kutoka katika eneo moja kwenda katika eneo jingine. Mtu huyu atakaa na wazia, hivi kweli nimekwenda kanisani, nimesali sala ya toba, kweli nimesamehewa? Ni vile tu hajapata taarifa sahihi za namna gani ya kuwa kiumbe kipya ndani ya Kristo, hajajua. Lakini Isaya ukisoma katika sura ile ile ya 43 mstari wa 19 huwa anasema, tazama nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtajijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji ya nyikani. Yeye anasema ya kwamba atatenda neno jipya. Kumbe sisi tunapokuwa tayari ndani ya Kristo, yeye anafanya jambo jipya. Haijalishi ndani ya kanisa, nje ya kanisa, wametusema vipi. Kwa sababu najua wakati mwingine kuna maisha ambayo tunakuwa nayo. Yaani samahani nitakutolea mfano shemasi. Kuna maisha ambayo unaweza ukawa nayo wewe binafsi. Labda wakati mwingine unapokuwa unatoka kwenye shughuli zako za hapa na pale, unapita sehemu, unapata kachupa kamoja, viwili, nafikiri hapo umeshanielewa. Vitatu hata vinne. Na watu wanakuona wanajua. Lakini angalia maisha haya, nimetolea mfano wa hivyo, lakini kuna matendo mengine, kuna maisha mengine ambayo maisha kama muamini anakuwa akiyaishi. Na watu wanapokuwa ukiishi maisha hayo wanayajua. Lakini watu wanapokuwa wanajua haya ambayo labda wewe unayaishi unayapitia, yanawapa shida kukuona wewe katika nafasi ulionayo leo hii, kukuona ndani ya kanisa. Sijui kama ninaeleweka. Yaani leo hii kuna watu ambao inawezekana wewe walikujua ni mdhambi. Nitumie lugha ya kuunganisha yale yote ambayo inawezekana ulikuwa nayo. Watu wanakufahamu. Ulifanya mambo yasiyostahili. Lakini leo hii bado wanapokuona ndani ya kanisa, watu hawa wanakushangaa, wanasema huyu inawezekanaje? Yaani na huyu naye anakwenda kanisani vile ambavyo tulimjua, lakini angalia wanasema kwamba si vile alivyo sasa hivi, vile ambavyo tulikujua.
Yaani waliyajua yale yako ambayo yalikuwepo kule nyuma, yale ya kale. Lakini leo hii wanashangaa kukuona namna ambavyo umesimama kwenye madhabahu. Na mara nyingi hii imepelekea watu walio wengi kupata shida, kutizama watu wanasemaje, watu wanawaonaje. Wamesahau kumtizama Yesu Kristo, wamesahau kuitizama nguvu ya msalaba. Wamefungwa katika hayo, kutokuyatizama yale ambayo yamepita. Anasema ya kwamba nitatenda neno jipya. Kutenda neno jipya inamaanisha kuna mambo ambayo ulikuwepo nayo, lakini kama umeamua kuachana nayo na ukawepo ndani ya Kristo, kuna upya ambao unakuja kwako. Ndio maana Mtume Paulo anajaribu kuonyesha, wakati mwingine ukisoma katika kitabu kile cha waraka wa Wakorintho sura ile ya 13, Mtume Paulo anajaribu kuwaonyesha Wakorintho kwa namna gani mtu anakuwa akibadilika. Sawa sawa tu na maisha ambaye ya mtu ambaye yuko ndani ya kanisa. Juzi kati tulikuwa hapa kwenye semina ambayo ilikuwa imeambatana na ibada ya vijana. Nakumbuka niliweza kuongoza semina ile, nikawa nawafundisha vijana namna gani kijana mpya anatakiwa kukua, kijana wa kimitume kuwa na mabadiliko, si kuishi katika maisha ya style moja. Ni sawa sawa tu na maisha yetu ya kawaida. Maisha yetu ya kawaida si kwamba tunaishi katika level moja, yani katika ngazi moja. Yani semee labda unaishi na kitu kimoja miaka yote ile ile. Huwa tuna tabia hata katika familia, hata katika maisha yetu binafsi. Utaangalia mtu labda anaweza akawa na nguo, lakini mtu anapokuwa na nguo labda akigundua nguo hii imechakaa au labda imeisha fashion, ameona ka nguo kapya dukani au ni fashion mpya mtu mwingine amevaa, hata tamani naye aweze kupata kitu ambacho ni fashion mpya. Yaani anatamani kwenda katika upya, anatamani kupata kitu ambacho ni kipya. Utaangalia labda miaka iliyopita watu wetu, watu mababu zetu kule kale, tuliwahi kusikia kwamba wenyewe walikuwa wanakula vyakula ambavyo wakati mwingine vilikuwa ni vya kawaida sana, vyakula vya asili, vyakula ambavyo wakati mwingine walikuwa hawapiki kama sasa hivi tunavyopika. Yaani mapishi ya sasa hivi ambayo tunaona wakati huo hayakuwepo. Walikuwa wanapika kawaida kawaida sana tu na wanapata kula. Lakini katika maisha tulionayo leo hii, mtu ikatokea labda akala chakula ambacho wakati mwingine kimekosa hata mafuta kidogo, labda vunyanyanyanya, vitunguu. Yaani itaonekana siku hiyo amekula chakula ntubwetubu nyata, yani amekula chakula ambacho hakistahili. Lakini zamani haya mambo yalikuwa ni jambo ambalo ni la kawaida. Najaribu kufundisha kwa mifano midogo midogo ili tuweze kuelewana namna gani mtu anafanyika kuwa mpya. Lakini utaangalia katika nyakati tulizonazo, watu walio wengi wanajaribu kuishi katika maisha ya ukisasa, na hususan wale wengi ambao tuko hapa katika maisha ambao tunaishi maisha ya kimjini mjini. Utaangalia watu wanaoishi maisha ya kimjini mjini, huwezi ukawalinganisha na watu ambao wanaishi maisha ambayo sio ya kimjini mjini, labda kule vijijini. Watu wa kule vijijini wao wanavyoishi wanaona ni kawaida tu, maisha walio nayo ni kawaida tu, lakini ni vile tu ambavyo mazingira ya kule yanawaruhusu, hayajawabadilisha. Lakini inapotokea amewabadilisha hawa watu, nao utaona wanaenda katika hatua nyingine. Lakini nataka kusemea ambacho nilikifundisha siku ile katika semina ya vijana, niliweza kufundisha namna gani tunatakiwa kukua. Ndivyo ilivyo hata waamini wa Kristo. Maisha yetu tulio nayo hayatakiwi kubaki katika level moja. Hayatakiwi kubaki kuwa pale pale. Yaani kwa mfano, tunakuja ndani ya ibada takatifu kwa mazoea. Tunakwenda tunaimba, ni kawaida tu, nyimbo zote za vitabuni tunazijua. Wengine wamezikariri, lakini kuzitafakari labda zile nyimbo tunazoziimba, basi tu. Mwingine tu anapokwenda kanisani anasikia labda waimbaji wanaimba, anaona ni kawaida tu, wanaimba nyimbo si zile zile huwa tunasikia. Lakini ule ujumbe uliomo hajawahi kuchukua akautafakari. Yaani ina maana mtu huyu amebaki pale pale, si mtu tu wa kujiongeza na kujaribu kufahamu baadhi ya mambo kupitia jumbe ambazo zinazungumzwa. Leo hii tunakuja, inawezekana ndani ya ibada takatifu, mtu huyu alipokuja ndani ya imani ya kimitume ama ndani ya kanisa, alikuwa ajui nguvu iliyoko katika ushirika mtakatifu. Lakini mpaka hivi leo ukimuuliza hivi tunapoisherehekea meza ya Bwana tunakuwa tukimaanisha nini? Bado mtu huyu inawezekana ajui. Sasa huyu tunaweza tukasema bado ni uzamani, hajatoka katika uzamani ambao alikuwa nao. Na ndiyo maana Yesu Kristo anaposema ya kwamba tudumu katika fundisho. Kudumu katika fundisho ni kudumu katika kuitafuta kweli. Kwa sababu siku zote hata mwanafunzi ambaye anakwenda darasani kujifunza, mara zote ili ni aweze kufahamu mambo mapya. Na ndiyo maana Biblia katika kitabu cha Mithali huwa inasema, na mara nyingi naona hili neno linatumika kule mashuleni, ya kwamba usimwache elimu aende zake.
Elimu katika maisha yetu ni kutusaidia ili tuweze kubadilika kutoka katika maisha fulani na kwenda katika maisha fulani. Na ndio maana katika maisha yetu ya kawaida tunasema ya kwamba elimu haina mwisho. Hata katika maisha ya kawaida tunaendelea kujifunza siku hadi siku. Ndio maana nimeweza kusema ya kwamba mtu anaweza akaona fashion ya kitu kipya akakitamani kwa sababu tu ameona ya kwamba kinafaa, amejifunza. Lakini ndani ya Kristo, angalia tunafanyikaje kuwa wapya. Tunapokuwa ndani ya Kristo, kufanyika kuwa wapya ni vile tu ambavyo nimekwisha kutangulia kusema ya kwamba Kristo alipokufa akafufuka, tukafanyika kuwa wapya. Ziko roho zetu, roho zetu zimefanyika kuwa mpya. Lakini ziko nafsi zetu, nafsi zetu zimefanywa kuwa upya. Iko miili yetu, mtu akishakuwa ndani ya Kristo, kuna mambo ambayo tunasema ya kwamba ni matendo ya mwili. Haishi tena katika utaratibu wa sheria. Anaishi katika kipindi ambacho tunasema ya kwamba ni cha neema, cha kumngojea Kristo. Wakati huo wa sheria tunakumbuka walikuwa wakidiri sana na mambo ya mwilini. Lakini angalia mtu ambaye amekwisha kuwepo ndani ya Kristo, hata katika habari ya mwili, mtu huyu anafanywa kuwa mpya. Yaani yeye maisha yake haijalishi vile ambavyo, kama nilivyotangulia kusema, namna gani ambavyo wataweza kuhukumu. Unajua wanadamu huwa tunazo hukumu. Hii ni kwa namna ambavyo tulikwisha kuwa watoto na si watoto tena. Mtume Paulo nilitaka kusemea, ukisoma katika kitabu cha waraka ule wa kwanza kwa Wakorintho, ukaenda ile sura ya 13 mstari wa 11, huwa anaonyesha namna gani mtoto mchanga ambavyo anakuwa anazungumza akiwa mchanga, lakini unapokuwa umekuwa tayari mtu mzima huwezi ukazungumza kama mtoto mchanga. Anasema, nilipokuwa mtoto mchanga nalisema kama mtoto mchanga. Ufahamu wangu, yani nalifahamu kama mtoto mchanga, nalifikiri kama mtoto mchanga. Tokea hapo nilipokuwa mtu mzima nimeyabatilisha mambo ya kitoto. Mtu yoyote tayari ambaye amekwisha kufahamu ya kwamba amefanywa upya katika Kristo, mtu huyu hawezi kuwa katika maisha sawasawa na uzamani. Kama basi huyu mtu yuko tayari katika maisha ya uzamani, tunasema ya kwamba hajawekwa huru. Yohana anaandika katika kitabu cha Injili sura ile ya 8 mstari wa 36, anasema kwa kuwa Kristo alikwisha kuwekwa huru. Pale huwa anazungumza juu ya habari ya uhuru, kwamba Kristo kama alikwisha kuwekwa huru, hata sisi tuliokwisha kumwamini tumekwisha kuwekwa huru. Kwa maana kwamba mwana akisha kuwa huru, nasi tumekuwa huru tena kweli kweli na si vinginevyo. Hii ni kwa sababu tayari tumeamua kuwa wapya. Lakini ndani ya kanisa kuna mambo machache ambayo wakati mwingine huwa yanatupa shida. Labda wakati mwingine kama tumekwisha kuamini ya kwamba tupo wapya katika Kristo na mambo ya zamani tumekwisha kuyaacha. Na nakumbuka kuna mwimbaji mmoja huwa anasema ya kwamba ya kale yote yamepita, sasa yamekwisha kufanyika kuwa mapya. Namna tu ambavyo ameweza kuchukua hii mistari katika Biblia. Yaani anaonyesha namna gani ambavyo kuna mabadiliko. Lakini ndani ya kanisa, angalia mambo haya ya kuwepo katika utu upya mara nyingi sana yanatupa shida. Na ndiyo maana Mtume Paulo aliyaona ndani ya Korinto ni namna gani ninafanyika kuwa mpya, namna gani ninapatanishwa na Kristo. Lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho. Ukiendelea katika mstari wa 18 anazungumza hayo, huduma ya upatanisho. Kwa maana ya kwamba kuna kitu kipya ambacho kimekwisha kufanyika. Ndugu zangu, akina kaka na katika Kristo, ninaamini mimi na wewe ambao tayari tumeamua kudumu katika fundisho, utu wetu mpya ambao tunaupata kupitia Kristo tayari umekwisha kuyabadilisha mambo mengi katika maisha yetu. Tayari tumekwisha kuwa, si kwamba tunatizama pembeni, tunaitizama nguvu ya msalaba. Wakati mwingine hatutizami vile ambavyo wakati mwingine labda nitolee mfano, labda maisha ya viongozi wetu walivyo. Unajua mtu ambaye amefanyika mpya si kwamba mara zote ataanza kutizama hata maisha ya viongozi walivyo, maisha ya wahudumu wetu yalivyo. Labda ni mtume, ni askofu, ni kasisi wa wilaya, kasisi wa kusanyiko, labda ni kuhani namna alivyo. Hapana, tunachokitizama sisi, haya tumekwisha kufundisha, tunautizama msalaba. Kuja ndani ya ibada takatifu kwa kuwa tumekwisha kufanyika kuwa wapya. Hatuji tu kwa sababu tumeona labda mtu fulani yupo ndani ya kanisa. Tunakuja kama sisi tumetambua nguvu ya msalaba. Wako watu walio wengi hapa, maisha yetu kabla ya kuwepo ndani ya kanisa yalikuwa ni maisha ambayo wakati mwingine tukiyakumbuka inawezekana tunajutia sana. Inawezekana wakati mwingine tunapoyakumbuka tunaona ya kwamba kwa kweli hatukustahili kuwepo ndani ya kanisa. Wengine tunasema ya kwamba hatukustahili kusimama hata kwenye madhabahu. Lakini kwa kuwa tumekwisha kuitambua nguvu ya msalaba na imekwisha kutubadilisha, ya kale yamepita. Bwana awabariki na alibariki neno lake. Amen. Amen. Tusikie waimbaji watatupa wimbo tena fungu moja, Nitamkaribisha shemasi wetu na afike hapa aweze kutuhudumia. Waimbaji tafadhali karibu.
Mlango wa neema wazi, Bwana anakuita, kubali mwaliko atakufanya uwe Ndugu zangu wapendwa, kaka na dada katika Kristo, nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu kwa ajili yangu na kwa ajili yenu pia, lakini vile vile nizidi kuwashukuru waimbaji ambao wameweza kutuimbia wimbo, lakini bado katika kuimba kwao Mungu mwenyewe anapata kujitwalia heshima na utukufu kupitia vinywa vyao. Na mara nyingi nikisikia waimbaji wanaimba huwa nasikiaga raha sana. Ni kwa namna gani ninawakumbuka wana wa Israeli baada ya kuwa Mungu amewaangamiza yale majeshi ya Farao. Tunaona ni kwa namna gani waliweza kuwa ni watu wa kumuimbia Mungu baada wao na Musa wakapanga kumuimbia Mungu katika kile kitabu cha Kutoka sura ya 15 mstari wa kwanza kabisa. Tunaona ni kwa namna gani wana wa Israeli waliweza kuwa wakiimba. Lakini leo hii kaka na dada katika Kristo, tunapopata somo likituonyesha ni kwa namna gani jinsi ambavyo kwamba ya zamani yamepita, sasa leo tuna mambo mapya. Lakini kaka na dada katika Kristo, wana wa Mungu, tunapaswa kujitambua. Je, sisi ni wakina nani mpaka tumekuwa viumbe vipya? Lakini kwani alipokuwa hapa ameweza kutoa mfano mmoja, amemtolea shemasi, na mimi sio kwamba alikuwa ni mimi, amemtolea shemasi. Alipomtolea shemasi huo mfano, nikawaza leo hii kuna maisha mwanadamu unayaishi, lakini hayo maisha unayoyaishi unaona ni faida kwako. Kuna maisha mwanadamu anaweza akawa anayaishi akahisi kuwa ni faida na akawa anayaona yanamfaa sana, lakini kumbe hajaona neema ya Kristo. Na ndiyo maana unaweza ukaona, tukianzia mfano mdogo sana kwa yule mwanamke Msamaria, yeye yapo maisha aliyokuwa akiyaona ni faida kwake, na ndio maana akawa anashangaa kwamba sisi Wasamaria na Wayahudi hatupaswi kushikamana. Aliona hicho ni kitu ambacho yeye alikiamini na aliona ni faida kwake. Lakini baada ya kuwa amempokea Kristo, tunaona aliweza kubadilika. Yale ya zamani yalipita, akaanza kuganga yaliyokuwa yakija mbele yake. Lakini kaka na dada katika Kristo, leo hii wana wa Mungu ambao tayari tupo ndani ya kanisa, leo hii kuna maisha ambayo wewe mwana wa Mungu hupaswi kuyaishi. Wewe ambaye tayari umeshakuwa mwana wa Mungu, ambaye umeshampokea Kristo ndani yako, kuna maisha ambayo hupaswi kuyaishi. Kuna mtu leo anaweza akawa kama kwani wetu alivyozungumza kwamba kuna maisha ambayo mtu anaweza akawa anahisi kwamba maisha fulani ulikuwa ukiyaishi, na leo hii anakushangaa kwa nini huyu mtu yuko hivi. Ni kwa sababu yale ya kale yalipita, sasa hivi hapo ambayo tunapata somo kwamba ni mapya. Lakini leo kaka na dada katika Kristo, wana wa Mungu, tukiangalia ni kwa namna gani ukiwa unabatizwa, kama kweli tunakuwa makini katika ule ubatizo, huwa kuna maneno mengi yanatamkwa pale, lakini mimi nitanukuu kidogo tu, ili na wewe ukitaka kunukuu mengi siku ya mtu akiwa anabatizwa, na wewe uwe makini sana. Kuna maneno yanazungumzwa kwamba tazama, ulikuwa mgeni katika nyumba yake Mungu, sasa sio mgeni tena katika nyumba yake nani? Nyumba yake Mungu. Tazama, ulikuwa wewe ni mgeni, ina maana pale kipindi kile mambo ya kale, lakini leo hii sasa sio mgeni tena. Lakini leo kaka na dada katika Kristo, tukitolea mfano mdogo tu, ukisoma Wafilipi sura ile ya 3 mstari wa 7 mpaka wa 11, tunaona Mtume Paulo anazungumza, Tazama yale yote niliyokuwa nikiona ni faida kwangu, leo hii ninahesabu kama hasara kwa sababu nimempokea Kristo. Anaenda mbele kidogo na kuzungumza kwamba tazama yale ambayo nilikuwa nikiyathamini na nikiyaona ni faida kwangu, ninayahesabu kama mavi kwa sababu nimempata Kristo ndani yangu. Ukisoma hapo utaona ni kwa namna gani hayo maneno yanazungumzwa. Lakini Mtume Paulo huenda kuna mambo ambayo alikuwa akiyaona ni faida, kumbe alikuwa bado anaishi katika yale maisha ya kale. Lakini baada ya kuwa amempokea Kristo ndani yake, yale mambo aliyaona ni faida sana. Lakini leo hii kaka na dada katika Kristo, sisi ambao tayari tumeshaingia katika nyumba yake Mungu, tumeshakuwa wana wa Mungu, tunapata kujifunza nini? Bado tunaenenda katika yale maisha ya kale? Hapana, hatupaswi kuenenda nayo. Tunapaswa tupate maisha yale ambayo tunayapata katika somo letu la leo, kwamba ya kale yamepita, sasa tunapata maisha mapya. Lakini hayo maisha mapya, kaka na dada katika Kristo, tunapaswa kujitambua. Je, hayo maisha mapya ambayo tumeyapata siku ya leo kwamba tumepata kujifunza, je, mimi na wewe tunapata kuyaishi? Nikizungumza hivyo, kuna mtu anaweza akajiuliza, ni kweli nitayaishi, lakini je, nitaweza? Lakini Kristo katika kile kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 11 mstari ule wa 29 anazungumza na kusema, jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kumbe unapomfuata Kristo utajitia nira yake na kumfata kwa sababu yeye ni mnyenyekevu wa moyo, lakini bado tunapata kuona kwamba tutapata raha nafsini mwetu. Lakini kaka na dada katika Kristo, yale maisha ambayo tunaweza tukajiuliza kwamba kumbe unapokuwa bado hujajua nuru hii ya kanisa jipya la kimitume, unapokuwa bado hujaingia kwenye kanisa jipya la kimitume, bado unakuwa kuna mambo ya zamani unakuwa unayaishi. Na ndio maana katika kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya pili ukianzia mstari wa 36, kuna maisha fulani walikuwa wakiyaishi yale, lakini baada ya kupokea yale mafundisho tunaona waliweza kubadilika, na ndio maana waliweza kuwa wakimega mkate nyumba kwa nyumba, lakini bado Mungu kwa sababu aliona yale ya kale yalipita. Tunaona Biblia inasema kwamba Mungu akalizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa, kwa sababu huenda alikuwa bado hajaanza kuzidisha kanisa, kwa sababu bado alikuwa hajapokea Kristo, kwa sababu bado alikuwa hajapokea mafundisho. Kwa hiyo baada ya kuwa wameyasikia yale mafundisho, hivi leo tunapokuja nyumbani mwa Bwana, jitahidi sana unapohudhuria ibada, jitahidi unapokuwa ndani ya kanisa, kile ambacho unafundishwa basi kiweze kukubadilisha, na mtu aweze kukuona kweli huyu mtu amebadilika. Yaani mtu atakapokuona aseme kweli huyu mtu amebadilika, yale ya zamani kweli yamepita, sasa ameganga yale ambayo ni mapya leo, anaishi katika maisha mapya. Sisi wana wa Mungu ambao tayari tumeshapata neema kama hii, hatuishi tena katika mambo kama kwani wetu alivyozungumza, mambo ya sheria hatuyaishi tena. Leo hii unapasa kubadilika kwa sababu unakuja nyumbani mwa Bwana. Na ndio maana tunaona kwamba kumbe wale watu baada ya kuwa wamepokea mafundisho, baada ya kuwa wamelielewa neno la Mungu, walibadilika na Mungu akafurahishwa nao, akawa akilizidisha kanisa kila siku. Lakini wapendwa kaka na dada katika Kristo, wana wa Mungu, leo hii tunapopata somo hili linatufundisha nini, au kwa nini tumelipata siku hii kama ya leo? Tumelipata siku kama hii ya leo kwa kuonesha ni kwa namna gani tunapopata somo. Kuna wakati mtu anaweza akajiuliza kwamba hili somo wenda mimi ninaishi nalo. Yaani unapokuja ndani ya kanisa kuna mafundisho ambayo unaishi nayo wewe, lakini kuna mwenzako aishi nayo. Kwa hiyo unapokuja ndani ya kanisa ukakuta kuna lile somo ambalo wewe unaishi nayo, yale ambayo yameandikwa hapo, ujue kuna mwenzako anapaswa kubadilika kwa sababu aishi nayo. Leo hii kuna watu bado wanaishi katika mambo ya utu wa kale. Leo hii somo linawahusu wao. Kwa hiyo ina maana leo hii kuna watu ambao bado wana roho ya kusitasita, bado wanayo hiyo roho, bado wanasitasita. Kuna mwingine bado yupo ndani ya kanisa lakini bado anaona hamna bado, yani hapa nilipo huenda sio sahihi, bado ana roho inayositasita. Lakini wewe ambaye bado tayari umeshaamini, basi ndio maana somo hili limekuja kwa sababu ya kumbadilisha mtu fulani. Na ndio maana unapokuja ndani ya kanisa ukaona mafundisho yanayokuja huenda yamekurenga. Ndio maana leo Kwani wetu alivyomtolea mfano shemasi wetu, nikawaza jambo kwamba leo kuna watu bado wanaishi katika yale mambo kwamba hivi huyu mtu kweli sinamfahamu, siku hizi ameanza kuimba na zile tabia zake. Sasa ninakuambia na ninakupa taarifa, we bado kama uko hivyo, yale mambo yalipita juu yake, leo anaganga yajayo. Bwana atubariki na alibariki neno lake. Amen.
Ndugu zangu wapendwa, akina kaka katika Kristo, katika kanisa tunao ufahamu tofauti tofauti, na shemasi wetu ameweza kusisitiza. Lakini namna ambavyo tunakuwa tukibadilika wakati mwingine inawezekana ni vile tu ambavyo hatupokei, vile tu ambavyo tunazipokea injili hizi. Unajua ndani ya kanisa watu walio wengi ambao tunaokasema ya kwamba hawa wanajiita Wakristo wakati mwingine, lakini mimi naona kasema wakati mwingine ni Wakristo majina ama Wakristo ambao ni wachanga, mara nyingi hata wakati mwingine huwa mawazo yao ni kama ya kitoto. Yaani wanapenda wakati mwingine zile injili za utoto utoto, injili za kitoto. Na ndiyo maana ngoja nikupe siri moja, unaweza ukakuta mtu anahangaika kwenye makanisa, madhehebu tofauti tofauti. Leo atasali hapa, kesho atasali kwingine, kesho kutwa atasali kwingine. Yaani huyu mtu anachokuwa anakitafuta hajakijua. Yaani anachokitafuta bado inawezekana haelewi ni nini. Tunaweza kusema kuna mtu mmoja akasema kuna watu ambao mara zote wanachokihitaji hawakijui na wanachokijua hawakihitaji. Sio kama huu msemo mara nyingine unapoweza kuusikia kama unaeleweka. Mtu anachokijua inawezekana hakihitaji, lakini hata anachokihitaji wakati mwingine hakijui. Ndivyo hivyo inavyokuwa. Kwa mfano, kuna injili ambazo utaenda mahara utakuta watu wanafundishwa, watu unasikia wanaombewa, oh, pokea magari, pokea majumba. Sasa mimi huwa kuna wakati wanajiuliza, hivi hizi injili za hivi watu wanaozipokea wanazipokeaje? Ni mawazo ya utoto katika kuzipokea au inakuwaje? Sasa wewe unaenda sehemu labda wakuombee, pokea gari. Sasa unajiuliza unapokea gari wakati una hata hela. Sasa hilo gari linapatikanaje? Gari linanunuliwa na hela. Yaani hapo tunaongea katika uhalisia. Huwezi ukapokea kitu bila kuanza na kitu. Yaani kuna ngazi. Unataka uende ngazi ya tatu, hujakanyaga ngazi ya kwanza, ya pili ndio uende ngazi ya tatu. Waulize wale ambao wamemiliki vyombo vya moto. Unataka upokee pikipiki wakati huna hela. Mwingine anataka apokee gari, hana hata sehemu ya kupaki, yani hana hata parking. Sasa ukipokea utapaki wapi? Injili za namna hiyo watu walio wengi ndizo wanazozihitaji. Yaani kwamba tuje hapa tuanze kuombeana vitu vya namna hiyo ni kitu ambacho hatuwezekani. Na katika imani ya kimitume vitu kama hivi utaweza kuvikuta. Sasa leo hii tukuombee upokee gari hata udereva hujui. Ina maana sasa ukienda huko barabarani si ndio kabisa utatugonga kabisa, utatufanya kuwa vilema. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Upokee hela huna kazi. Yaani kuna vitu ambavyo wakati mwingine vinakuwa ni vya kufikirisha. Lakini ukiwepo ndani ya Kristo tayari ukawaza si katika uchanga, hakika Kristo huyo yeye tayari amekufanya kuwa mpya. Na ndiyo maana tunajivunia tuliopo ndani ya kanisa. Yaani hatuwezi tukababaishwa na mafundisho vile vingine vingine ambavyo vinakuwepo. Mafundisho ambayo ni mepesi mepesi. Leo hii utaangalia katika makanisa mengi mambo ya kuomba kidogo imekuwa ni shida. Watu walio wengi unaenda na shida, anakuambia jana nilikuwa nasafiri, jana nakumbuka asubuhi nilikuwa naenda Nyakanga kule, tulikuwa na semina ya wahudumu. Sasa tulikuwa kwenye gari, mtu mmoja akaanzisha customer. Mimi amekaa siti ya nyuma, alikuwa amekaa mbele, mimi nyuma na abiria wengine. Akasema kuna sehemu bwana jamaa alienda kwa hao wataalamu wa waganga wa jadi ili aweze kutafuta dawa ya kupata pesa. Baada ya kwenda kule, akawa sijui imekuwa kwaje, sijui akafanikisha kwa yule mtaalamu, lakini akarudi nyumbani. Na alipokuwa nyumbani akiendelea na maisha yake kama kawaida, akawa amepewa maelekezo na akapewa fimbo ya kwamba ile fimbo kila asubuhi atakuwa anaipaka mafuta fulani ambayo alikuwa amepewa. Lakini ikatokea siku moja akasahau kuipaka mafuta asubuhi. Alivyotoka wakati anarudi jioni, akafika nyumbani kwake kuna geti, akakuta kwamba getini kuna mbwa, akamfukuza yule mbwa, akawa anagoma kutoka. Lakini akafojifoji, sijui ilikuwaje, yule mbwa sijui akawa ametoka. Akaingia ndani, akakuta kuna mbwa mwingine mlangoni tena. Akamfukuza naye kama vile mauzauza fulani, akawa ametoka. Akaingia ndani, akakutana na mbwa mwingine. Anasema yule jamaa kwa kweli akachanganyikiwa, ikabidi aende kanisa fulani ambalo yeye alitaja, mimi sitaweza kulitaja. Akasema alipoenda kule wakamwagiza, nenda dukani ununue maji ya haya maji tunayafahamu, haya maji ya kunywa, leta chupa kubwa ya maji, utakapoileta hapa tutafanya tunayoyafanya. Kwa maana kwamba alipoleta yale maji sijui akaweka nini na nini, wakayaombea, wakachanganya na maji mengine, wenyewe wanaita maji ya upako, wakamwambia aende tu anyunyizie nyumbani kwake.
Hebu angalia nguvu ya mwovu, namna ambavyo mimi nilichotaka kuzungumza hapa ni nini, namna ambavyo huyu mtu aliweza kutumika katika kuamini kile kitu ambacho amepewa sasa kwa ajili ya ile tiba, kwamba anapewa maji aende kuyatumia. Yaani unaona ya kwamba nafasi ya Mungu katika kuomba vitu ambavyo havikufanyika katika nyakati hizo, sasa hivi watu ndivyo ambavyo wanavifanya. Lakini vitu ambavyo wakati mwingine ukasema ya kwamba vilifanyika kale, kwa sababu kale kulikuwepo na imani fulani fulani ambazo zilikuwa zinaamini katika wakati mwingine katika tunasema katika sanamu, katika mawe, katika miti mikubwa, magome ya miti, kulikuwa watu wanaenda kufanya ibada, mambo ambayo yalikuwa yanafanyika kizamani zamani. Utaangalia sasa hivi kuna makanisa bado yanaishi katika hayo, ya kwamba watu wanaoaminisha leo hii utaenda kuna chumvi ya upako. Sijui labda tuulize hapa miongoni mwetu kuna mtu sijui alishawahi kupata chumvi ya upako, au kama ulishawahi kuipata tusaidie. Hivi huwa mnazipika kwenye chakula eh? Au unakatakata kachumbari halafu unaweka ile chumvi, au inafanyaje kazi? Yaani huwa mimi natakaga nipate mtu, kwa sababu maji ya upako ninachojua au ambavyo nimewahi kuona huwa naonaga watu wananawa wanajipakapaka usoni. Sasa chumvi ile sijui na yenyewe kwa vyote vile inapikwa kwenye chakula kwa sababu tayari ni chumvi. Mafuta ya upako labda ni kujipaka. Lakini ni namna gani watu wamefundishwa katika uvivu, katika kutokumjua Kristo, yani kuamini baadhi ya vitu fulani. Mtu mmoja nikaona siku moja ameandika kwenye gari katika mji fulani. Niliwahi kusema katika, nakumbuka ibada moja tulikuwa ya mawekesho ya mavuno. Mtu mmoja akaandika kwenye gari lake akasema, tatizo sio shetani, toa zaka. Katika kanisa leo hii tunapokuwa tukifundisha mafundisho ambayo yanahusiana na zaka ama kutoa fungu la kumi, watu walio wengi wanasema haya ni mambo ya mchungaji bwana, babu atuita bwana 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 chai ebi Mungu bwana tarabigambe. Lakini ukiwafungulia kile ambacho kiko katika kweli kwenye neno la Mungu, bado wanaposikia ile kweli, bado kubadilika kwao ni kugumu, kushikilia ukale. Yaani kuna mambo ambayo bado kwa kuwa tumesikia, kwa kuwa tumeona kwingine kwamba hili jambo halikuwezekana, lakini angalia bado na sisi tunalazimisha. Mtu ambaye tayari amekwisha kufanyika kuwa kiumbe kipya, mtu huyu ni wa kutafuta taarifa na kuifahamu kweli. Nimetangulia kusema na Yohana anazungumza katika Yohana ile 8:32 ya kwamba endapo tukiwa watu wa kuifahamu kweli, mara zote mtu anapokuwa amefahamu kweli unamweka kuwa huru. Kwa maana ya kwamba sisi tunachotafuta kuwepo ndani ya kanisa ni kuwa huru. Inawezekana kuna mambo ambayo tumekwama katika kuyajua, lakini kwa kuwa tuko ndani ya kanisa, tunapoyajua haya mambo yanatuweka kuwa huru. Leo hii tunakuja katika ibada hii, ni awamu ya pili ya mawekesho ya mavuno. Lakini wako watu walio wengi leo hii, achilia mbali ile tunayosemea kujiorodhesha. Tunapokuwa tukisema mawekesho ya mavuno, mawekesho ya mavuno, mtu huyu inafika hata mwezi wa 10 anasema manya kanye babita. Kani bakamba tangazo, aweza akasema alikuwa wasemi, bakamba gamba, bakamba tangazo kwa katanga manya bere bita. Ni vile tu namna hukuweza kujiandaa, lakini sisi tulikutayarisha. Jana tulikuwa na semina na mtume akatoa ujumbe mmoja kwa makasisi wa makusanyiko. Akasema nyie nendeni tu mjaribu, wafundisheni waumini, waambie watoe tu, wajaribu kutoa mavuno katika mwaka huu katika ukamilifu. Alafu tuone ndani ya miaka kama miwili, muone mabadiliko ambayo yatakuwepo. Katika kitabu cha Malaki anasema ya kwamba mmelaaniwa taifa lote, kwa maana mnamuibia Mungu na ninyi hamjui kwa namna gani mnavyo. Kwa sababu mwanadamu anajiuliza, kwani namuibiaje Mungu? Mungu anamuibiaje? Namuibiaje wakati simuoni? Lakini katika Zaburi kule 24:1 anasema vyote vijazavyo ni mali yake. Na huku katika Malaki anasema tulete vile ambavyo vyote ni sehemu ya mali yake. Na si kwamba anasema tulete vyote, ni sehemu ya mali yake. Yakobo, utaratibu huu unapoanza wa kutoa zaka, ukisoma katika kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 28 mstari wa 20 mpaka 22, Yakobo anapotoa nadhiri ni vile tu ambavyo alikwisha kumwambia Mungu, nikipata, nikienda huko nikapata baadhi ya vitu fulani, sehemu ya 10 ya vitu hivi nitakutolea. Kanisa tangia pale likayaishi yale ambayo yalikuwa ni ya Yakobo. Kwa hiyo unaweza ukaangalia mambo ambayo yanakuwepo ndani ya kanisa ni vile tu ambavyo tumeamua kutafuta ukweli. Bwana awabariki na alibariki neno lake. Amen. Tuimbe wimbo wa 20 fungu moja tu la kwanza, na baada ya hapo tunasimama kwa ajili ya sala ya toba.
Kwa pamoja kusanyiko na tusimame na tutaomba sala ya Bwana kwa namna alivyotufundisha. Kwa pamoja tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehe wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini tuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Kwa mamlaka ya mtume wangu aliyenituma, nawaletea habari njema katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Dhambi zenu zimesamehewa na amani aliyefufuka iwe nanyi nyote. Amen. Amen. Mwenyezi Mungu Baba yetu mwenye pendo, Mungu mwenye huruma, lakini Mungu unayestahili, Baba ambaye unatupa majira na nyakati, asante kwa ajili ya siku ya leo. Umetukusanya hapa kama kuku akusanyavyo vifaranga katika mbawa zake. Ni kwa kuwa unao upendo kwetu, tumeweza kulisikia neno ambalo limetufunza juu ya namna ambavyo tumekwisha kuwa wapya ndani ya Kristo, endapo tu kama tumemwamini na kumfuata katika yale yote ambayo yapo katika fundisho la kimitume. Lakini Baba, kupitia madhabahu hii na ibada hii takatifu tumepokea msamaha wa dhambi. Tupo huru, tunayo kila haki. Sasa tutaisogelea meza yako kwa ajili ya kusherehekea ushirika mtakatifu. Na tunaomba Baba, haya yote yaendelee kuwepo katika maisha yetu, yale yote ambayo utakuwa umetupa hapa duniani, ili Bwana anaporudi basi tuwe tulimkumbuka kupitia ushirika, lakini tuwe tumejiandaa kikamilifu kwa ajili ya kumpokea yeye. Tuyaomba haya yako na mengine mengi ambayo tungeweza kutaja, utupe ni kupitia katika jina la Yesu aliye Kristo Bwana na mkombozi wetu. Amen. Amen. Na sasa tutasherehekea ushirika mtakatifu. Na sasa meza ya Bwana imeandaliwa, tuombe. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ninatakasa mkate na divai kwa ajili ya ushirika mtakatifu, nikiwaletea dhabihu ya kipekee na milele ya Yesu Kristo. Kwa maana Bwana aliutoa mkate na divai akashukuru akisema, huu ndio mwili wangu uliotolewa kwa ajili yenu, hii ndiyo damu yangu ya agano jipya iliyomwagika kwa ajili ya dhambi za wengi. Kuleni na kunyweni, fanyeni hivi kwa kunikumbuka. Maana kila mnapoula mkate huu na kunywa divai hii, mnatangaza kifo cha Bwana mpaka ajapo. Amen. Amen. Mwili na damu ya Yesu unatolewa kwa ajili yako. Amen. Mwili na damu ya Yesu unatolewa kwa ajili yako. Amen. Kusanyiko tuketi. Na sasa Bwana anawaalika kwa ajili ya ushirika mtakatifu. Kila mtu ambaye amebatizwa na anayekubali Yesu Kristo kama Bwana kwa kifo chake, kufufuka kwake na kurudi kwake, anaalikwa kwa ajili ya ushirika mtakatifu. Wakati tunaisherehekea meza ya Bwana, tutakuwa tukiimba wimbo nambari 57, damu imebubujika.
Ya Emanueli wakioga.
Mwili na damu ya Yesu anatoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu anatoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu anatoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu anatoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu anatoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu anatoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu. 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 Mwili na damu.
Tumefika mwisho wa ibada hii, tusimame kwa pamoja na tushukuru. Mwenyezi Mungu Baba yetu mtakatifu, Mungu mwenye huruma na upendo ulio mwingi, asante kwa ajili ya nafasi ambayo unatupa tena. Ni wasaa huu ambapo tunafika mwisho wa ibada hii ya kwanza, lakini unajua fika si mwisho wa mahusiano kati yetu na wewe, kwani yako majira mengine ambapo tutaendelea kukusifu na kukuabudu. Lakini Baba tutakutukuza hasa katika ibada nyingine ambayo ni ya pili, Jumapili ya leo. Lakini wana wako tulipokuja hapa tumezileta sadaka zetu kama sehemu ya shukurani, na leo ikiwa ni siku ya mawekesho ya mavuno awamu ya pili, basi Baba tunaendelea kutolea nadhiri zetu. Lakini Baba endelea kututengeneza katika safari hii tunapofikia hitimisho mwezi ule wa 10, kila mmoja wetu awe ametoa vile vya kustahili, vile vinavyokupendeza, na ikawa ni sehemu ya 10 ya kweli kabisa, ili basi Baba uweze kutufungulia madirisha ya mbinguni na kutumwagia baraka na isiwepo nafasi ya kutosha. Kama ambavyo neno lako linasema, tunajua kwamba tunapoendelea kuliishi, hakika Baba wewe utaendelea kudhihirika katika maisha yetu. Baba, tusikie kila mmoja mmoja ambaye ameweza kufika katika madhabahu hii. Tumekuja wengine tunayo maombi mbalimbali. Baba, tuponye mioyo yetu, utuvushe katika majira tulio nayo na nyakati tulizo nazo. Tusiwe na nyakati za kudumu. Baba, utufundishe kuhusiana na nyakati hizo, ya kwamba ziko nyakati nyingine ambazo inawezekana tutapitia yale ambayo ni mepesi, lakini ziko nyakati nyingine ambazo tunaweza tukapita na magumu. Lakini Baba, endelea kutufundisha, endelea kutukumbusha, tusikuache wewe, tuendelee kujinyenyekeza kwako mpaka wakati ule Kristo anaporudi kwa ajili ya kanisa hili. Baba Mtakatifu, Mungu mwenye huruma, tunaomba pia kwa wale wote ambao wakufika katika ibada hii, waongoze katika ibada nyinginezo ambazo zitakuwepo leo, ikiwa ni ibada ya pili hapa Kayanga, lakini kwingineko ambako madhabahu za neema, wapendwa watumishi wako watasimama huko kwa ajili ya kuongoza wana wako kulisikia neno lako, basi nao pia wasaidie. Mengi tunayo ya kuomba katika wakati huu na majira haya, lakini kwa uchache ambayo tumeweza kutaja, tupe yale yote ambayo unaona yanastahili kwetu, yanayokupendeza. Yote haya tunayaomba ni kupitia katika jina la Yesu aliye Kristo Bwana na mkombozi wetu. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nanyi nyote. Amen. Asante sana. Tunaweza kuketi. Tumefika mwisho wa ibada hii ya kwanza. Nichukue nafasi hii basi kuwakaribisha waimbaji watupe wimbo fungu moja ili tuweze kufunga ibada hii na tuyasikie yale machache ambayo yameandaliwa kama matangazo. Waimbaji tafadhali karibu.